Yale ambayo tutajifunza leo. Nikukumbusheni tu kwamba mwanadamu huwa ana roho ya kusahau sana, lakini kwetu sisi hatutaikubali kwa sababu ni jambo ambalo linaweza likasababisha mambo mabaya ama kurudisha nyuma kwenye maisha yako. Sema amina. Amen ya Yesu. Mtu ambaye ana sifa tu ya kutokusahau ni Mungu peke yake. Mungu hawezi kusahau mtu hata siku moja. Unaweza ukamsahau Mungu, lakini yeye hawezi akakusahau. Hata kitu ambacho ameahidi kwako hawezi kusahau. Ili mradi utafanya sawa sana vile ambavyo ameagiza, yeye hawezi kusahau. Wakati mwingine unaweza kuta Wakristo tunapatana matatizo mengi sana na tukaanza kulaumu Mungu. Nilisemaga siku nyingine hapa, hakuna kitu unaweza ukamlaumu nacho Mungu, kwa sababu neno lake ni hakika na kweli, ahadi zake ni za uhakika, ahadi zake ni amina na ni kweli. Yeye akisema kitu hawezi kusahau. Kile amesema ufanye, ukifanya atafanya. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu siku zote huwa hawezi kusahau kile aliagiza, kile alisema, kile ameamuru, hajasahau. Kama kuna jambo ameahidi kwenye neno lake, lazima atafanya. Kwa hivyo wakati wowote unapokuta kuna vitu haviendi, ni vizuri kufanya research kwenye maisha yako. Inaweza ikawa kuna maeneo ambayo umemsahau Mungu. Sema amina. Hebu tuanze na kile kitabu cha Isaya 49. Isaya 49. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 14. Nataka mtu anisomee.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Isaya 49 mstari wa 14. Inasema, bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Je, mwanamke aweza kusahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima.
Achia tu hapo. Yaani Mungu anazungumza mwenyewe, anasema kwamba mwanadamu anaweza kabeba mimba miezi 9, mwanamke akazaa na uchungu, anaweza kasahau mtoto wake. Ndio maana unaweza kushangaa hata mwanamke anaweza kazaa mtoto na kamtupa. Lakini Mungu hawezi akakusahau. Namba 2, hawezi akakuacha. Aliahidi wanafunzi wake akasema, sitawaacha wala sitawapungukia mpaka mwisho wa dahari. Neno lake ni amina na hakika. Sema amina. Kwa hivyo sifa ya Mungu, sifa za Mungu ni nyingi sana. Mojawapo ni kwamba hawezi kusahau. Kila alisema atafanya. Kitu kingine cha ajabu sana, anasema kwamba ametuchora katika kiganja cha mikono yake. Kuta zetu ziko mikononi mwake daima. Kile ambacho alisema, kile ambacho ameahidi, kile ambacho amekusudia, amehakikisha, hawezi kusahau. Lakini kumbuka, mwanadamu anaweza akasahau Mungu, na ni hatari sana kwenye maisha yako ya kiroho. Sema amina. Usiwahi kumsahau Mungu. Usije kumsahau Mungu kwenye maisha yako, especially wakati Mungu anapokutoa kwenye maeneo fulani, kwa sababu kila mtu ambaye Mungu amemwokoa kuna lile eneo Mungu amekutoa. Nilikwambia siku nyingine kwamba huwezi ukapata mtu ameokoka tu from nowhere kirahisi rahisi. Asilimia 95 ya wanadamu hawamfuati Mungu wala hawampendi Mungu mpaka wasukumwe. Kwa hivyo ukimpata mtu ambaye ameokoka, kuna kitu kilimfika ndio akaona Mungu ni muhimu kwake. Sema amina. Kila mtu ukimuuliza hapa anaweza kukuelezea historia ni kitu gani kilichomfanya akaokoka, na hata kule duniani wanajua. Ndio maana sometimes ukienda ukimwambia mtu nimeokoka, nakwambia uliokoka kwa sababu gani? Kwa hivyo anatafuta sababu ya wewe kuokoka. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wakati mwingine wanadamu husukumwa sana na vitu.
Na Mungu si ana kinyongo. Mungu si kama mwanadamu. Atakwambia wakati ulikuwa vizuri, ulikuwa unanikataa, sasa umekuja kwangu wakati uko na shida. Wewe unaweza kuambia binadamu hivyo. Na ukamwambia tena sasa kuona hapa, toka hapa kabisa. Mbona wakati ulikuwa fresh, wakati ulikuwa vizuri, nilikuwa nakwambia uje unakataa. Sasa hivi umeishiwa, umepata shida ndio unakuja kunifuata. Sikutaki ondoka hapa. Mungu si wa namna hiyo. Mungu hata wakati umemkataa, umemtukana, umeongea vibaya, lakini wakati unaporejea kwake anakupokea. Sema amina. Yaani Mungu wetu ni mwenye upendo mwingi. Laiti mwanadamu angekuwa kama Mungu, hii dunia isingekuwa na vita, isingekuwa na matatizo kabisa. Lakini sababu mwanadamu ana roho nyingine tofauti sana. Mwanadamu ana kinyongo, ana hasira, ana nini ndani yake, ana roho ya kulipiza kisasi. Na ndio maana tulipookolewa tunapaswa kuokolewa na hizi roho zote zitoke ndani yetu, tuwe neutral kama Mungu. Sema amina. Amen ya Yesu. Kwa hivyo tumeshaona kabisa kwamba Mungu yeye sifa yake kubwa kabisa, yeye hawezi kukusahau. Anasema mwanamke anaweza kazaa, anaweza akabeba mimba miezi 9, akazaa kwa uchungu na akasahau, lakini anasema mimi Mungu siwezi kusahau. Isitoshe kwanza nimekuchora katika kitanga cha mkono wangu, kuta zako ziko mbele yangu daima, na kuona na kuocha. I know where wakati mahali popote ulipo anakuona, unapoketi, unapoamka, unapotembea na kuona. Hakuna mahali utaenda useme Mungu kuna kitu kimekufunika sikuona, na kuona. Kwa hivyo elewa Mungu hawezi kusahau. Lakini shida kubwa ni kwamba wanadamu ni rahisi kumsahau Mungu. Na hapa ndipo pana shida kubwa. Tunataka tusome kile kitabu cha Zaburi 106 mstari wa 21 mpaka 23. Bwana asifiwe. Yaani Mungu anaweza kutendea jambo kubwa sana kwenye maisha na ukasahau. Imagine. Yaani watu wangekuwa hawasahau Mungu, watu kungekuwa na kumcha Mungu kwingi sana. Lakini kwa sababu watu husahau. Anasahau vile alivyokuwa na shida, vile alivyokuwa akimlilia Mungu, vile alikuwa anafunga na kuomba, vile alitoa sadaka zake akililia Mungu tatizo lake liondoke. Mungu akamsikia. Na baada ya Mungu kuondoa tatizo anasahau. Hebu soma tusikie pastor.
Nitasoma kama ilivyoandikwa Zaburi 106 kuanzia mstari 21. Wakamsahau Mungu Mwokozi wao, aliyetenda makuu katika Misri, matendo ya ajabu katika hii nchi ya Hamu,
Achia tu hapo.
mambo ya kutisha penye bahari ya Shamu.
Nisikilize hapa kwa makini. Waisraeli tuna historia yao katika Biblia. Biblia inasema kwamba wakati ambapo walikuwa watumwa katika nchi ya Misri, kuna wakati walikuwa wanaishi kwa raha kule, walikuwa wanafurahia. Lakini Biblia inasema kwamba kuna mfalme aliyeinuliwa ambaye hakumjua Yusufu na kaanza kuwatesa Waisraeli. Waisraeli walipona maji yamefika shingoni, wakaanza kumwomba Mungu, wakamlilia sana mpaka kilio chao kikafika mbinguni. Hao watu walilia. Wapendwa, ukisikia Mungu anasema sasa nimesikia kilio cha wana Israeli, hiyo kililio kilifikia Mungu. Na ukumbuke hao watu ni watu ambao walikuwa wamepewa ahadi na Mungu. Wakaambiwa wakati Mungu akimwambia, akiongea na Ibrahim, alimwambia Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba kizazi chako kitakwenda utumwani kwa muda wa miaka 400, baadaye nitakuja kuwachukua huko na peleke Canaan. Lakini miaka ilidelay ikapita miaka 400 na kwa sababu gani? Hao watu walienda wakasahau Mungu. Lakini Mungu hakuwa amesahau ahadi yake. Kwa hivyo wakati mwingine unapoona vitu vina delay kwenye maisha yako, kuna mahali umesahau Mungu. Mungu yeye hawezi kusahau. Ahadi zake ni amina na kweli. Sema amina. Amen ya Yesu. Sasa Biblia inasema kwamba miaka ilipita. Hasa kama Mungu asingefanya mpango jamaa mwingine inuke ambaye atawakunguta, wasingekwenda kumwomba Mungu. Kwa hivyo walipolilia Mungu, ndipo Mungu anakumbuka lile agano. Anapokumbuka sio kwamba alikuwa amesahau, hajasahau, lakini alikuwa ameamua kunyamaza kwa sababu aliona watu wamemsahau. Kwa hivyo wakati ambapo aliona shida imekuja, wakaanza kulia. Labda walikuwa na tubu, labda walikuwa wanajisafisha, wanamwambia Mungu tusamee. Wakamlilia Mungu mpaka kilio kikafika mbinguni. Mungu akajichagulia mtumishi wake Musa. Akaambia Musa, kwa sababu ukisoma kile kitabu cha Kutoka chapter 3 from verse 7 utaona pale wakati Mungu anaongea na Musa, anamtuma kwa wana wa Israeli. Anamwambia kilio cha watu kimenifikia mimi. Sasa mimi nataka nitume kwa uende wakomboe. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba wakati alipokwenda Musa alipokwenda kuwakomboa, kwa mkono wa Musa Mungu alifanya miujiza mikubwa sana. Yaani Mungu wetu ni wa ajabu sana. Hata ukimkataa, ukija ukimuomba anakurudia tu. Sema amina. Bwana asifiwe. Mungu akawarudia.
Na wakasikia kilio chao na akajichagulia mkombozi ambaye ni Musa, ambaye ataenda kuwatoa katika mikono ya Misri. Na akamtuma Musa kwa uwezo mkubwa sana, kitu ambacho kilifanya mpaka Farao na miungu yake wakasarenda, wakaacha wana wa Israeli. Lakini Biblia inasema kwamba walikuja wakasahau. Yaani wanasahau fadhila zote. Hivi mwanadamu unaweza kumfanyia kitu sasa hivi ndugu yangu? Na ndio maana naambia hata vijana, usiende kusomesha msichana eti unataka kumsomesha mpaka aingie ofisini uje umuoe. Wewe utakuwa mjinga sana. Mwanadamu usije ukangojea fadhili za mwanadamu. Wanadamu ni wabaya, wewe hujui tu. Ni neema tu ya Mungu imetufunika. Sema amina. Yaani mwanadamu ukiondoa roho ya Mungu ambayo iko ndani yake sasa hivi, wewe ambao umeokoka, wewe utabaki kuwa kitu kibaya sana. Ni neema ya Mungu iko juu yako. Mwanadamu hana fadhila. Na ndio maana unaambiwa ukisaidia mtu usingojee kupatia shukurani. Wewe ukisaidia mtu fanya kama vile umesaidia nani? Umepatia nani? Mungu. Sema amina. Ukilipia mtu nyumba, umsomeshe watoto wake, usaidie maskini, fanya kama umemsaidia nani, umefanya kazi ya nani? Ya Mungu. Wacha kuweka mawazo kwa huyo mtu. Fadhila ukizingojea utakuja kuumia bure. Utakufa na pressure. Utapata kisukari ukufe mapema. Sema amina. Elewa mwanadamu siku zote ni mtu wa kusahau. Unaweza ukamsaidia mtu ukamfanyia kila kitu, lakini baada ya mwisho wa hapo anaweza akakugeuka na akakutukana vibaya sana. Ndio maana unaweza ukaona kijana amesomesha msichana, anamwambia mimi nakusomesha alafu baadaye nje nikuoe. Wewe ukitaka kusomesha mtu bwana, chukue muoe, funga harusi, ukimaliza asome akiwa nyumbani kwako. Sema amina. Lakini yetu unamsomesha alafu aje uje umuoe. Nitakuchekelea sana. Maana mwisho atakwambia, mwisho wa siku atakwambia kama ni pesa yako inakusumbua sumbua na kuja kunifatafata hapa, niambie ile pesa ulisomesha ni ngapi nikurudishie. Anasahau mwanadamu. Ila kuna kitu moja mwanadamu ajui. Chochote unachokipanda chini ya jua utakivuna. Dunia ni shamba la kupanda. Yategemea unapanda mabaya, unapanda mazuri. Hata sasa hivi ukimtongoza msichana wa watu na umwestie time mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, umwambie na kuwa uje umwache. Usije ukaoa ukafikiri utapata na amani. Hiyo ndoa yako itapata amani asipotokea nabii akakwambia kuna tatizo ulifanya, kuna mtu ulimtelekeza na akapata shida sana, akalia kwa ajili yako. Maana kulikuwa na wanaume wengi ambao wangemuoa akawaacha kwa ajili yako, alafu baadaye unakuja kumtupa tu ovyo. Hiyo vitu haiendagi hivyo. Kila unachokipanda utakivuna. Sema amina. Amen. Wangapi wametelekeza wasichana hapa? Hamna? Hakuna aliyedanganya? Hawatasema. Sema amina. Wapo. Sasa Mungu huyu mwanadamu unaweza kumsaidia hata wewe, wacha Mungu, wacha Mungu yule ambaye haonekani, wewe ambaye anakuona na akakugeuka na akasahau hiyo fadhila zote ulizomfanyia. Biblia inatuambia japokuwa Mungu alifanya mambo makubwa katika nchi ya Misri mpaka Farao akasarenda, Mungu akawapigania katika nchi zilizokuwa kando kando yao waweze kupita, akawapatia nguzo ya wingu wakati wa mchana na nguzo ya moto wakati wa usiku, ili waione ile njia wanayoiendea. Akapigana kinyume cha adui zao. Wamisri walipowafuata akawapiga, lakini walienda wakasahau Mungu. Hao watu walienda wakageuka mpaka wakaanza kuabudu miungu mingine. Sema amina. Bwana asifiwe. Kusahau Mungu ni hatari. Hebu endelea kusoma. Sio kama ni hapo.
23 Akasema ya kuwa atawaangamiza kama Musa mteule wake asingesimama mbele zake.
Katika pengo. Kwa hivyo Mungu alitaka kumaliza wale watu, lakini Musa akasema kwa nafasi yake akaomba. Ndio maana wakati mwingine hata tukiwa tunaombaga Mungu, tuombeage wengine. Kuna wengine walishasahau Mungu, tusimame badala yao, tuambie Mungu kumbuka hao watu. Sema amina. Walisahau Mungu. Ndio maana unaweza kushangaa mtu aliokoka, Mungu akamfanyia mambo mabaya, nani mazuri sana, baadaye mambo inaweza kuja kuharibika, unaanza kuona anasumbuka, naombewa wapi, mambo haibadiliki because amesahau. Kitu ambacho Mungu anafanya kwenye maisha yako kibebe kama ushuhuda wako. Kitu kinapokuwa ushuhuda huwezi kusahau. Ndio maana mimi nakumbuka vile Mungu aliniponya ukimwi. Nakumbuka vile Mungu amenipatia watoto miaka 15. Nimekaa bila watoto. Nakumbuka vile Mungu amenitoa kwa maskini. Kila siku nikihubiri utasikia nikitamka kama mweu. Huwezi kusikia nimetoa ushuhuda jana na nisahau, nimalizie hapo. Kila siku nikihubiri, hata saa hizi unasikia nimekumbuka. Sema amina. Amen ya Yesu. Siwezi kusahau mwali Mungu amenitoa. Namuomba Mungu anipatie neema nihubiri nikita. Mimi naangalia Apostle Ng'ang'a mpaka nampendaga. Anaongea mambo ya mkokoteni mpaka leo. Mimi nimemjua akiwa kijana, sasa yeye amekuwa mzee. Bado anaongea mambo ya mkokoteni kule jela.
Ushuhuda huishi. Acha wewe unaambiwa simama utoe ushuhuda, inakuwia ngumu. Mtu kumbuka mahali Mungu amemtoa. Hakuna mahali mtu ambaye amekaa hapa hana mahali Mungu amemtoa. Wengine waliacha kuomba, wengine waliacha kuabudu, wengine waliacha ibada kabisa, wengine hata waliacha Mungu. Wakasahau vile walikuwa wanalia. Hebu soma kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza ile sura ya 12 mstari wa 8 na 9. Sema amina. Amen yako iwe na afya. Watu sahau sana. Ndugu yangu, dada yangu, mama yangu, baba yangu ulioko hapa, nisikize nikwambie kwa makini. Wakati wote hata kama ni mwanadamu amekufanyia kitu, kuwa mtu wa fadhila, kuwa mtu ambao usahau. Hata kama umesahau, mwache basi umemfanya kitu kwake cha kumwambia thank you. Sema amina. Asante.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Samueli wa kwanza 12 mstari wa 9.
Inasema nini?
Lakini wakamsahau Bwana Mungu wao, naye akawauza na kuwatia katika mikono ya Sisera, jemedari wa jeshi la Hazori.
Yaani walipomsahau Mungu, Mungu akawatia katika mikono ya maadui zao. Desturi ya Mungu siku yote ukimgeuka tu, naye anakugeuka. Aliwaambia mimi sitawaacha, lakini mkiniacha nitawaacha. Lakini si Mungu anawaacha. Automatically ukimwacha Mungu, yeye amesha left. Kwa hivyo anayeacha mwingine sio Mungu, anayeacha mwingine ni mtu. Sema amina. Bwana asifiwe. Kuna watu wameuzwa kwa maadui zao wakiwa tu wameokoka. Unakuta mtu ameokoka na logwa. Mtu ameokoka anapigwa na wachawi. Mtu ameokoka na nyongo na mapepo usiku. Mtu ameokoka malaana za kwao zinamfuata. Kwa sababu wakati Mungu alipomtoa kwenye zile shida alisahau Mungu. Mapepo yanakuja yanamvamia. Ako kanisani anasema ameokoka, lakini kuna mambo hayaendi sawa kwenye maisha yake kwa sababu kuna mahali alisahau. Ndugu yangu, kuna siku moja Yesu alisema anayesamehewa mingi hupenda sana. Sema amina. Wewe kama unajua kuna mahali Mungu alikutoa na ulikuwa unalia, mkamate Mungu, simwache. Tembea naye. Mtafute kila wakati, fanya ibada. Mkumbushe Mungu kila wakati, mwambie Mungu nakumbuka ulikonitoa, usiniache. Sema amina. Bwana asifiwe. Mungu akawauza katika mikono ya watu wabaya. Wakaanza kufanywa kuwa watumwa kwa sababu walisahau matendo makuu ya Mungu. Waisraeli mpaka Mungu alifika mahali akawaita watu wenye shingo ngumu. Kile kilifanya Mungu apeane sheria kwa Waisraeli ni kwa sababu ya kuwa kichwa ngumu. Kwa sababu ya kila saa wanageuka Mungu. Wanakuwa wanajifanya wazuri leo, baadaye tena wanabadilika. Alafu hata kule kujifanya wazuri. Ngoja nikuonyeshe kitabu kimoja cha Zaburi. Zaburi 78. Hebu fungua. Nakumbuka kitabu kimoja hapa. Chunga sana. Psalms 1, 1, 1, 7, nani? Psalms 71. Bwana Yesu apewe sifa. 71 ama 78? 78. Kwanzia 34.
Zaburi 78 mstari 34.
Nasema nini?
Alipowaua ndipo walikokuwa wakimtafuta. Wakarudi wakamtaka kwa bidii. Wakakumbuka kuwa Mungu ni mwamba wao na Mungu aliye juu ni mwokozi wao, ni mkombozi wao. Lakini walimdanganya kwa vinywa vyao, wakamwambia uongo kwa ndimi zao, kwa maana mioyo yao haikuwa thabiti kwake.
Unaona? Yaani ndio maana unaona Wakristo wana tabia tu ile ile tu. Mkristo wakati utamwona akitafuta Mungu ni wakati ambapo amepigwa. Lakini ndani ya moyo wake ni mdanganyifu. Kwa sababu shida itakapoisha anarudi pale pale. Ndio unaona anasema alipowaua ndipo alipomtafuta. Wakamtafuta kwa bidii, lakini ndani yao walimdanganya Mungu. Mioyo yao iko thabiti. Yaani uko na bidii kabisa kwa sababu kuna tatizo uko nalo. Lakini moyo wako hauko thabiti. Sababu moyo wako ungekuwa thabiti hata baada ya tatizo kuisha, ungeendelea kumtafuta Mungu. Sema amina. Bwana asifiwe. Haleluya. Usimsahau Mungu hata siku moja. Anasema yeye hawezi kukusahau. Ndugu yangu, kuna vitu hutakiwi kuvipitia kwenye maisha yako kwa sababu Mungu anataka, Mungu ni mlinzi wako. Mungu ni provider wako.
Ukiona kuna vitu haviendi sawa, elewa kuna mahali ambapo haukai vizuri. Maana ahadi zake za kweli. Alisema ukifanya hivi mimi nitafanya. Ukitembea na mimi, mimi nitatembea na wewe. Ukiniabudu nitakuwa pamoja nawe. Kuna mahali Biblia inasema kwamba atakuwa nawe kwenye taabu. Hata kwenye taabu yako atakuwa na wewe, hawezi kukuacha. Mungu si kama mwanadamu ambaye mkiwa naye sahihi anakuchekelea saa ile uko na kila kitu kwenye nyumba, kwenye akaunti yako, fedha zinatembea kwenye mfuko wako ziko vizuri, ndio anakuchekelea. Anakuchekelea na kutembelea. Wengine ni wanafiki tu wanakutembelea. Nimesema tu nikutembelee kwa sababu anaona umefanikiwa. Ngoja ukose hela kama utapata hata mgeni. Hata wale ambao walikuwa wanakuja na kuchekelea chekelea ndio watakuwa wa kwanza kukusengenya. Sasa mwanadamu ni yule yule. Imagine mwanadamu anakuwa mzuri kwako saa ile umefanikiwa. Kwa sababu akitaka 200 anapata, akipata 500 anapata, ka shopping anapata. Wenzetu kule kabla tujaokokaga tulikuwa kama marafiki wakati tunakunywa bia. Tukiingia kwenye bar tunaitana, tunakuwa hata nyama atakupika. Hata leo atajifanya na kutengenezea nyama mahali fulani, lakini kwa sababu anajua kile anachokutoa kwako. Sema amina. Si hata sasa hivi kuna watu wanatoa sadaka zao kwa sababu anajua kile wanatoa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakishapata wanasahau. Nisikize. Hawa jamaa tulikuwa tunakunywa nao pombe hivyo. Lakini pesa zinapoisha tu, hata simu, hata kuambia vipi tutapata mahali fulani, hapana. Wao ndio wa kwanza kusengenya na kusema alipokuwa na pesa alikuwa anajifanya sana, alikuwa mzuri sana. Mfanye Yesu kwa rafiki yako, huyo tu ndio rafiki wa kweli. Wanadamu wote ni waongo. Sema amina. Bwana apewe sifa. Tumpige Yesu makofi mazuri. Anasema wakati alipowaua ndipo walipomtaka kwa bidii, wakamtafuta kwa bidii, lakini walimdanganya kwa sababu mioyo yao haikuwa thabiti. Kwa hivyo unaweza kuta kuna mtu anaomba sana kwenye mkesha mkosi, kwa semina yupo, kwenye mifungo yupo, lakini huyu mtu kichunguza sana, kuna mali kapigika. Kumbe moyo wake hauko thabiti kwa Mungu. Wakati shida yake itakapoisha anasahau. Na anasahau mwenye kumpa hayuko anamwangalia. Mungu, Biblia inasema kwamba ana uwezo wa kukufanya uwe tajiri, ana uwezo wa kukufanya uwe maskini, ana uwezo wa kukujeruhi na ana uwezo wa kukuponya. Sema amina. Kwa hivyo wakati wote unapoona Mungu amekufanyia jambo, maintain. Mwambie mwenzako kuwa maintain. Mwambie mwenzako maintain. Kama ni uponyaji amekupa, maintain uponyaji wako. Kama ni biashara amekupa, kama ni kazi nzuri amekupa, kama amekupa amani ya ndoa yako, maintain. Namna ya ku maintain ni kukaa na Mungu Bennett. Sema amina. Ibada uliyoanza kumpa isipungue, iongezeke. Sema amina. Mikesha ambayo umekuwa ukifanya isipungue, ifanyeje? Iongezeke. Hata kama ulianza kesha wakati ulipata shida, shida yako ikiisha usikome kuja kesha. Hasa ifanye kuwa ni ibada yako ya kila wakati. Sema amina. Maana Mungu kadri anavyozidi kukufa, alivyokutetea, atazidi kuzidisha vitu kwenye maisha yako ambavyo hata hukumuomba. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ephesians chapter 3 verse 20, anasema yeye hutujibu zaidi ya vile tunavyowaza na vile tunavyoomba, kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani ya maisha yetu. Sema amina. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, Mungu huwa haumsahau mtu. We, unaweza ukaona mtu anaomba hapa amepata hela. Alikuwa analia, pasa sina kazi, muombee apate kazi. Baada ya ile kazi mwambie siku hizi unapatikana kwenye ibada. Pasa unajua niko busy. Nilifunga duka Isili, lingine liko Moyale, lingine liko wapi? Hasa zimeniweka busy zipatikana kanisani. Kabla hiyo duka aliyetangulia ni nani? Sema amina. Fikiri ulikotoa duka. Hata wale wanaenda kwa waganga wa kienyeji wakileta mchezo, mashetani anawafuata na wanyonga. Maana huwezi kusahau shetani yule ambaye alikupatia hizo vitu unapata. Na shetani shida yake ni moja tu. Nilisemaga hapa, kama shetani angekuwa anatoa kitu ambacho kinampa mwanadamu faida, hata watu wasingefuata Mungu. Kwa sababu kwa Mungu anakupa na process. Shetani anaga process. Ukishakubali masharti anakupatia hata saa hii. Ukitaka hata uwe tajiri saa 8 usiku wa leo utakuwa nao. Lakini utakugharimu maisha ya watu na maisha yako wewe mwenyewe. Sema amina. Utakugharimu masharti ambayo utakuwa unapata shida sana. Lakini Mungu wetu masharti yake ni faida kwako. Usizini, faida ni yako. Usinywe pombe, faida ni yako. Usiibe, faida ni yako. Sema amina. Yaani kwa maneno mengine, mtu haokoki kumpa Mungu faida. Wewe hapa hata utakatifu ulionao haumpi Mungu faida. Hata humfanyi Mungu afurahi.
Mungu anafurahia anapoona wewe yani furaha ya Mungu anapoona wewe unakaa vizuri. Sema amina. Si useme amen. Si kwamba eti ukiwa mtakatifu Mungu anafurahi kwa sababu umekuwa mtakatifu. Hapana. Si kwamba usipozini, usipoiba, usiposema uongo Mungu anafurahi. Mungu ana furaha yake ni kwamba alichokiumba anafurahia anapokiona kinafurahia. Kwa hivyo faida yako ndio Mungu anaifurahia, kwamba anaona wewe unaishi vizuri. Sema amina. Kwa hivyo salvation ni mpango wa Mungu uishi vizuri. Mtu mmoja akasema hata kama malaika angetoka mbinguni ananiambia hakuna wokovu, hii ilikuwa tu ni jaro, hange acha wokovu, angekamatia tu hapo, maana ile maisha yameyaonja ni mazuri. Sema amina. Bwana asifiwe. Akasema hata kama wokovu ungekuwa ni uongo, basi ni uongo mzuri unaofanya mtu aishi vizuri, aache ulevi, aache umalaya, aache kutoa mimba, aache wizi, aache uchawi, basi hiyo ni uongo mzuri. Sema amina. Useme amen. Lakini wokovu kwa sababu ni kweli, umetoka kwa Mungu na ni mpango mzuri kwa wanadamu. Kwa hivyo usije ukasema kwamba nimeokoka. Hata unasikia mtu akisema ati mtu anaenda anaomba maombi 21 days, anamwambia Mungu kama hutanijibu kwenye haya maombi nitarudi kwenye nange, nitarudi kwenye surudi. Kwani namtisha Mungu? Sema amina. Usirudi tu, alafu ndio utakiona, ndio utajua hujui. Mwambie mwenzako ndio utajua hujui. Sema amina. Bwana asifiwe. Wapendwa, tusiwe watu wa kumsahau Mungu. Mungu anatuwatch. Kumbuka mahali Mungu alikutoa. Wengine walikuwa naomba waolewe, baada ya kuolewa hata kwenye ibada hawapatikani tena. Baada ya kuolewa hata kwenye mikesha hawapatikani tena. Hata walikuwa wanafunga hawafungi tena. Walikuwa ni watoaji hawatoaji tena, maana tayari wameolewa, tayari wameoa. Sema amina. Bwana asifiwe. Wengine walikuwa naomba wapate kazi, baada ya kupata ile kazi kwisha, mambo wamesahau. Alikuwa anakuja kwenye ibada, kwenye mikesha, kwenye mifungo, kwenye masemina, alikuwa anapatikana. Lakini ile kupata tu kazi tu kwisha. Usitangulize kazi, wacha Mungu atangulie kazi kuje nyuma. Sema amina. Chochote unachokifanya kwa hii dunia, nafasi ya kwanza ni ya nani? Ni ya yule ambaye amekusaidia. Sema amina. Kwa hivyo usije ukamsahau Mungu kwenye maisha yako. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 anzia mstari wa 8. Watu wanamsahau Mungu haraka sana. Ulikuwa unaomba mtoto, sipati mtoto, sipati mtoto, miaka nenda rudi. Mimi nikwambiaga, mke wangu aliniambiaga pasa, nilikuwa namsomeshaga ahubiri, anakataa kuhubiri kabisa. Alikuwa anahubiri vizuri, lakini alipokuja kugundua miaka inakwenda apate watoto, mwambie ahubiri, hataki. Namuuliza sasa kwa nini? Anakwambia, mchungaji, siku ile Mungu atanipa watoto ndo nitahubiri. Nikisimama kwenye madhabahu nasikia tu nilie machozi. Na sijikuta siwezi hubiri, nitakuta nalia. Kwa hivyo niache tu mume wangu. Kaambia okay, nimekuacha. Ndio maana mimi siwezi kubali watoto wangu ambao Mungu amenipa wakawa sababu ya mimi kumsahau Mungu. Afadhali wasahau wao kuliko nisahau Mungu, maana mwenye kuwaleta ni Mungu. Sema amina. Na hawezi kunizuia nisitumikie nani? Mungu. Haki yao nitawapa, lakini upande wa Mungu waniachie Mungu. Sema amina. Pigie Yesu makofi mazuri. Sasa kuna mtu alikuwa anaomba mtoto, sasa yule mtoto amegeuka kuwa kama Mungu. Kwenye mikesha ukimwambia mbona hujafika, mimi nafurahiaga kwenye mkesha wetu. Naonaga watoto wengi hapa tu. Umeona kale kagodoro pale haitoshi. Wamama mkae chini na wazee, mtafute pesa za kununua magodoro kama 10 hapa. Watoto wote wao wanakuja wanalala hapa. Na neti. Sema amina. Sinawezekana? Sinawezekana. Siku moja nilienda kwenye mfungo, nikakuta mama moja amefunga 21 days. Alafu mtoto sijui kama alikuwa amefikisha miezi 4. Sidhani. Nikamuuliza, mama, uogopi mtoto wako? Nilijihukumu tena baadaye nikaona kama nilikuwa nataka kuvunja imani yake. Lakini pia wakati huo pia mimi nilikuwa mchanga. Lakini nashukuru Mungu alinikumbusha. Akaniambia, yaani amekuja kufunga na mtoto ananyonya, amenyima maziwa, ananyonyesha tu maziwa, inaitwa nini? Wanahitaje? Nan. Yeah. Amefunga 21 days na mtoto. Wewe ukiambiwa sasa hivi utaanza kusema mtoto. Mkesha ni mtoto. Mwenye afya ya mtoto wako ni Mungu yule ambaye mwenye kufuata hapa. Natakiwa uwe na imani hiyo. Sema amina.
Bwana asifiwe. Mimi nakumbuka wakati tulipata mtoto wa kwanza na wa pili, sisi tulikuwa tunaacha kule ndani, tunafungia huko, tunakuja kesho. Waamuke walie, wapige nduru, hiyo haituhusu. Lakini tunarudi tunatoa watoto wako stable, maana tuliamini Mungu atawashikilia. Sema amina. Piga Yesu makofi mazuri. Kwa sababu siwezi kumsahau mwenye kuleta watoto. Siwezi. Badala yake nitaongeza spidi kumtafuta. Nitaongeza spidi kumwabudu. Nitaongeza spidi ya kumpenda. Sema amina. Nitaongeza spidi ya kumtolea sadaka zangu, maana ametenda. Kama alivyotenda naona hata leo ndo anatenda. Kesho nitaona kama ndio anaanza kutenda. Sema amina. Kila nikiangalia watoto wangu naona ndio ameanza kutenda, si alitenda, ndio ameanza. Bwana asifiwe. Lakini kuna watu Mungu anawatoa kwenye mashimo, anawatoa kwenye tabu, anabadilisha ndoa zao ambazo zilikuwa za matatizo. Wamefika mahali wamesahau. Yule mwanaume alikuwa anakutandika na kutwanga na wakati akiwa mlevi, hasa ndio umebaki naye kwa nyumba na anakufanya usije kwenye ibada. Mwambie mwenzako chunga sana. Sema amina. Hakikisha unamkumbuka Mungu. Jifunze kumtolea hata sadaka zako, mwambie Mungu thank you. Bwana asifiwe. Beba ushuhuda kuwa ndio silaha ya maisha yako. Yakwambia shetani, kumbuka kuna mali Mungu alinitoa, huwezi kunitoa kwa Mungu wangu. Ndio maana Biblia inasema kwamba walimshinda shetani kwa ushuhuda wao. Walimshinda namna gani? Ushuhuda una nguvu mpendwa. Unaposhuhudia kile ambacho Mungu alifanya, kinakufanya strong. Connection yako na Mungu ama relationship yako na Mungu inazidi, kwa sababu kwa kadri unavyoitamka, kwa kadri unavyoshuhudia, inakukaribisha kwa Mungu zaidi. Sema amina. Basi useme amen. Soma mtu wa Mungu.
Tasoma Kumbukumbu la Torati 8:11. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutokushika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako.
Acha tu hapo, tutaendelea. Shikilia tu hapo. Mwanadamu huwa ana moyo wa kusahau. Yaani mtu hata akiwa mgonjwa sasa hivi, amelazwa hospitalini, akitoka hapo na amepona, akiona mwingine anaumwa na amelazwa pale kama yeye, hawezi kumhurumia, hakumbuki vile yeye alikuwa, ameshasahau. Sema amina. Tumeelewana eh? Mungu anaambia wana wa Israeli, angalia usimsahau Mungu. Usije ukafika mahali ukawa umejenga nyumba yako, makundi yako makondoo ukayakusanya vizuri, kila kitu chako kikaenda sawa. Bwana asifiwe. Makundi ya makondoo yako yameongezeka, umejenga nyumba nzuri, umeishi humo, umenunua gari lako nzuri, mashamba yako umelima sawa sawa, yanatoa mazao kwa kwenda mbele. Usije ukafika mahali ukasahau. Yaani chochote Mungu anachofanya kwako kikusogeze zaidi kwa Mungu. Asikupe kitu ikutoe kwake. Sema amina. Kile kilinifanya mpaka nifike mahali niko ni muujiza mmoja tu Mungu alinitendea kuniponya tu. Hizi zingine ni extra. Japo pia nazo ni za kushangaza. Sababu kwa miaka 15 bila watoto sio kazi rahisi. Lakini mimi kwangu haikuwa ni shida, nakumbuka nilipona ukimwi. Sema amina. Amen ya Yesu. Kwa hivyo unashikilia hiyo ushuhuda. Nasema Mungu, kuna mahali ulinitoa. Naonaga hapo Song'ang'a ana wakati mwingine akihubiri akianza kukumbuka mambo ya jela, anageukia kwa ukuta, analia machozi. Utafikiri alitolewa huko jana. Lakini huyo mtu ukiangalia ni tajiri, ametolewa kwa maskini, ametolewa, ni tajiri wa kupindukia, lakini anakumbuka, analia, anamwambia Mungu usinisahau na mimi sitakusahau. Siku moja nilisikia akiomba akasema, Mungu, hata siku ile nitaondoka kwa hii dunia unipatie tu time moja tu tuongee tu maneno mawili ndio unipokee. Huyu mtu ukimwangalia anajenga imani ya mtu. Sema amina.
Anaongea ni kama amechanganyikiwa, anaongeaga inairudia, anairudia, anairudia. Ndio maana Mungu huyo mtu kimpiga utabaki umeumia wewe. Nisikize kwa makini. Usiwahi sahau pale Mungu amekutoa. Kuna watu walikuwa hawana kazi, walikuwa na chochote, lakini sasa hivi wamepata pesa hata mlango ya kanisa. Kwa nini unakutaka hata wachungaji wengine wanalia? Mimi nimejifunza sitaki kulialia. Na hata mtu alikuja kanisani akiwa na shida kubwa sana, wamekuja wakiwa na shida, hawa hao ambao walikuja kanisani, Mungu akawasaidia wakatoka kwenye umaskini, wakatoka kwenye magonjwa. Hawa hao ndio watatembea wakisema pasta wao ni shetani. Wangapi washaona vitu kama hivyo? Sema amina. Hao hao ndio watatoka wao wakisema yule pasta anaabudu nini? Shetani. Wanasahau walikotoka. Nakumbuka dada mmoja ambaye pasta yake alipatikana kashfa fulani. Sasa akakutana na mtu, ule mtu akamwambia yule dada, sister, habari yako nzuri. Hivi bado unaenda kwa pasta fulani? Akamwambia yeye. Akamwambia na vile nilisikia hii na hii. Akasema, akamwambia sikiza, nilikwenda pale si kwa vile nilivyo. Nilikuwa A B C hadi Mungu akachange maisha yangu. Sina sababu ya mimi kutoka pale. Yule bado ni mwanadamu kakosea. Mimi niko pale nimwombee Mungu amrejeshe kwenye nafasi yake. Ana akili huyo, maana anakumbuka mahali ametoka. Sema amina. Mtu aliyekutoa mahali, unajua tatizo la watu wanaonaga mabaya wakumbukagi mema. Mtu hata akikukosea usianze kuona ubaya wake saa hiyo. Kumbuka yale mema aliyokufanyia. Shida ya watu wengi wanaonaga mabaya, waonagi mazuri. Is it true? Mwambie mwenzako wewe unaonaga nini? Yaani mtu amekusaidia miaka, anakosea na siku moja tu, inakuwa ni chanzo cha kumuona yeye ni shetani, chanzo cha kumuona hafai mbele zako, lakini umesahau fadhila zote alizokufanyia. Wakati wote unapofanyiwa jambo baya, kumbuka mema. Si useme amen? Kumbuka mazuri uliyofanyiwa, itakupa moyo wa kusamehe, itakupa moyo wa kusahau. Sema amina. Tatizo watu wanasahau. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mtu anaweza kuchukua akakusaidia, akakufanyia mambo makubwa, akakusaidia ukafika mahali. Siku moja tu labda ateleze, kwa sababu mtu bado ni mwanadamu. Baadaye ateleze tu akuta amekukosea, basi ndio sasa umeweka geti kubwa la chuma, utaje hata kumuona tena. Ndio sasa kutembea na kuanza kusema vibaya. Laiti ungelikumbuka alikokutoa, ungemwambia tu, usijali, hii ni hali ya binadamu, nakumbuka pale nimetoka na wewe. Sema amina. Pigie Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, angalia usije ukasahau. Mimi naongea habari za Mungu, nachanganya message, lakini shika kile ambacho nakwambia, usije ukamsahau Mungu. Anasema utakapokuwa umejenga nyumba nzuri, makundi ya kondoo zako yameongezeka, nafaka zako zimeongezeka, usije ukasahau. Tuendelee mtumishi.
Basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri.
Alafu najuaga watu wakishabarikiwaga huwa wanasahau, wana kiburi. Kuna mtu ukimwambia ise, mbona unaongea hivi kuhusu mchungaji wako? Mimi nasiongei hapa kwa sababu nyinyi hamniongei. Naongea mifano wale watu nakutana nao kule nje. Sema amina. Usiseme amen. Alafu mtu anakuambia, anamwambia mtu, mbona ulitoka pale na vile ulikuwa umeenda hapo ukiwa una mgonjwa, Mungu amekuponya, amekubariki. Akamwambia kwani si yeye aliniponya? Mungu ndiye aliniponya, yeye alipitia tu kama chombo. Sikiliza, hata kama alitumika kama chombo, Mungu anamthamini sana huyo mtu. Shukrani yako hakuna vile utamwambia Mungu asante bila kupitia kwa huyo mtu. Sema amina. Mungu ameweka watu. Mungu hakuna siku utamuona. Ukitaka kuona Mungu, mwangalie jirani yako hivi, hebu mwangalie jirani. Mwambie wewe ndio Mungu. Wangapi wanajua hiyo ndio principle ya Mungu? Anasema ukitaka kumpenda yeye hakuna haja, penda huyo jirani yako. Ukimpenda yeye ndio umependa nani? Yale mambo tunafanyana hapa duniani tunafanyia nani? Wewe ulishaimwona Mungu? Ulishampatia Mungu pesa yako akachukua akakula? Sema amina. Ulishamuona ukamtii? Ni nani unaona? Si ni watu? Jamani, ni watu ama si watu? Sio kutoa sadaka hapa wachungaji sisi ndio tunaikula. Wewe ulishaona Mungu akiwa na tumbo? Mungu ana tumbo. Ina maana mimi nasema badala ya nani? Ukipenda jirani yako ni badala ya nani? Ukimtii ambaye ni mkubwa wako kwa eneo lolote, iwe ni mwalimu, iwe ni bosi wako, unatii nani?
Mungu. Kwa hivyo mwambie jirani yako wewe ndio Mungu. Kadri unavyofanyia jirani yako unafanyia nani? Tuseme amen. Pige Yesu makofi mazuri. Hakuna siku. Mimi sikia mijitu mingine huko nje nasema mimi siwezi kuenda kwa mapasta waniombee. Mimi nitaomba Mungu direct atanisikia. Wewe ni jinga. Uliwahi kuona Mungu wapi? Unajua sura yake? Mungu ameweka wawakilishi. Ndio maana ilibidi avae mwili kama wa mtu, kwa sababu hakuna vile unaweza muona. Akavaa mwili kama mtu. Yesu alikuwa ni Mungu 100% na akakubali kuwa mwanadamu 100%. Kwa hivyo alivaa mwili wa mtu, akazaliwa kama mtu. Maana hakuna siku utamuona Mungu. Na Yesu akatoa mfano mzuri sana, akazungumza akasema, mimi nimewatuma, watakayewapokea ninyi wamenipokea, na atakayenipokea mimi amepokea nani? Aliyenituma, ambaye ni nani? Ni Mungu. Na ujue hakutumwa, alikuwa ako example. Yeye ni yule tu ambaye alikuwa Mungu, lakini anazungumza kama akiwa kama mwanadamu. Sema amina. Amen ya Yesu. Wewe mlete mtu kwako, mpe mtaji wa kazi, afanye kazi afanikiwe. Anaweza akatoka hapo na akakuta. Na hajui ni mbegu mbaya anapanda. Siku Mungu atamkunguta ndio atakumbuka. Watu wanakumbukaga pale walitolewa wakati shida zimeingia. Kwa nini ungoje shida ikuje? Kwa nini ukubali shida ikuje? Na unajua saa hii ukisahau Mungu na Mungu aamue kuuza vile aliuza Waisraeli, kitambo urudi pale ulikuwa, utagaramika. Hairudi kirahisi. Ndio maana unaweza kuona mtu amerudi kanisani akarepent, mtu ambaye alikuwa anamjua Mungu vizuri kabisa, akarepent akarudi kanisani, kitambo Mungu amemrenew akarudi vile alikuwa. Inachukua time. Mtu ameokoka leo, Mungu anamrejesha na dakika hiyo hiyo. Lakini mtu ambaye ameokoka anakaa kwenye wokovu na akachezea wokovu, akadharau wokovu na akafanya kitu, akafanya dhambi kwa makusudi, akafanya vitu kwa makusudi, kumrejesha inachukua time. Atarejeshwa tu roho yake, lakini mambo mengine yana process. Sema amina. Kwa sababu alifanya akijua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu anawalati wa Israeli, anawaambia mtakumbuka. Hebu endelea mtumishi. Endelea.
Aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na inge, nchi ya kiu isiyo na maji. Alikutolea maji katika mwamba mgumu. Alikulisha jangwani, kwa maana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huu. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri.
Wewe unadhani kwa nini Mungu alikuwa anaambia Waisraeli? Sasa alikuwa anajua mioyo yao. Alikuwa anajua. Ukisikia Mungu anakuambia kitu anajua moyo wako. Kwa hivyo Mungu alikuwa anajua mioyo ya Waisraeli. Anawakumbusha mpaka vile aliwafanyia, mpaka vile aliwatetea, mpaka vile aliwatoa kwenye ile jangwa lenye nyoka na za mnge na moto. Anawakumbusha vile aliwatolea maji kwenye mamba, vile aliwalisha chakula cha mbinguni. Anawakumbusha. Anaambia angalieni wakati mtakapokuwa mmeshajenga, mmekaa vizuri, makundi yenu ya makondoo imeongezeka, mashamba yenu yamekaa vizuri, msije mkafikiria ni kwa nguvu zenu, lakini tutamkumbuka Mungu. Ndio maana mtu ambaye anamkumbuka Mungu anaenda kwenye ibada na sadaka akilia, akimwambia Mungu, nimekutolea hii sadaka Mungu, asante. Sema amina. Umenitoa pahali. Bwana Yesu asifiwe. The more unapokumbuka Mungu kwa sadaka yako kanisani, pia mtu aliyekufanyia fadhila mkumbuke. Unapofanya hivyo unakumbuka Mungu. Sema amina. Bwana asifiwe. Mtu yote ambaye alishakufanyia jambo kwenye maisha yako na likakusaidia, tafuta wakati tu unaenda kumiti naye, namwambia nimekumbuka. Bwana asifiwe sana. Asante. Kuna watu wanao shukrani kabisa, badala yake wanarudisha na matusi. Bwana asifiwe. Kama uliwahi kupata mtu kwenye maisha yako akakusaidia, akakufanyia jambo, usijaribu kusahau. Hata kama akikufanyia jambo baya, wewe msamehe na uende. Sema amina, lakini usisahau. Kwa sababu Mungu alimtumia huyo mtu kwa ajili ya maisha yako.
Hujaikuta mtu anapiga sasa ama kwa sababu nilipatia ile 5,000 yake ndio sasa hivi anajiona amesaidia sana. Alikusaidia. Ndio maana uko vile ulivyo. Sema amina. Ndio maana uko vile ulivyo. Vitu vingine ni kunyamaza. Kunyamaza ni hekima saa nyingine. Hata kama umesikia mtu amekusema vibaya, kunyamaza pia ni hekima, ili usije ukavuna kitu kibaya. Anasema usije ukafikiria ni kwa nguvu zako, lakini utamkumbuka Mungu kwamba ni yeye amekufanyia hayo. Anasema kwa sababu yeye ndiye anayekupa nguvu za kupata utajiri. By the way, niko na semina ya siku 5. Nimesikia sauti ikinizungumzia tangu juzi ya kufundisha watu wafanya biashara na wafanya kazi na wale ambao wanataka kuingia kwenye kazi ama kwenye biashara. After 5 days utaona Mungu. Sema amina. Na nitakuwa nikifundisha kuhusu utajiri, namna ya kupata utajiri wa kweli. Sema amina. Somo ambalo Mungu alinipatia jana nikaliandaa na nikaliweka. Siko hapa, nimetoa tu dondoo, kwa hivyo iweke kwenye moyo wako. Sema amina. Tutaiweka siku ya Jumatano mpaka siku ya Jumapili, lakini sijajua kama ni wiki ijayo, namsikiza Mungu. Lakini tayari amenipa ujumbe wa kuwaletea. Hasa nisikize kwa makini. Usijaribu kumsahau Mungu katika maisha yako ya kumtumikia Mungu, katika maisha yako ya kuomba na kufunga, katika maisha yako ya kumtolea Mungu, katika maisha yako ya kufanya ibada yote ya Mungu, usipungue, ongezeka. Usikubali jambo lolote litakalo kupunguza. Yaani kusiwe na kitu chochote, kwa sababu kile kitu kinapofanyika kwako, kinapokutoa kwenye mpango wa Mungu, kinafanyika ndio sanamu. Yaani wewe umegeuza kile kitu kuwa sanamu. Kama Mungu amekupatia utajiri, utajiri umebadilika kwa sanamu yako. Unabadilika kuabudu Mungu tena unaabudu utajiri wako. Ulikuwa huna mtoto, umepata mtoto, mtoto anageuka kwa sanamu. Ulikuwa huna mke, umepata mke, mke amekuwa kwa sanamu. Ulikuwa huna mume, the same hivyo hivyo tu. Kuna vitu kwenye maisha yako ulikuwa unavitafuta Mungu akusaidie. Ulikuwa huna amani kwenye ndoa, ulikuwa unaishi kwenye mateso, umelia, Mungu amekutoa kwenye ile shida. Usibadilishe kwa sasa ile amani yako ndio sanamu yako. Sema amina. Bali aliyekutoa kwenye ile tatizo mkumbuke. Mungu anafaa kukumbukwa daima. Katika maisha yako kumbuka Mungu. Hakuna jambo dogo kwa Mungu. Popote alipokutoa mshukuru Mungu. Sema amina. Bwana asifiwe. Saa nyingine fanyaga hata maombi ya kushukuru tu, sio kwenda kumlilia shida zako. Yaani ushai kuna mtu anafunga na kuomba kumshukuru Mungu. Wangapi alishaona mtu kama huyo? Mtu anaenda kufunga na kuomba lakini si shida. Ameenda kumwambia Mungu asante. Sema amina. Nilipata shida yangu, nilikuwa na shida fulani, nikafunga na kuomba. Mungu akanikumbuka na nimekuja kufunga na kuomba kumwambia Mungu nini? Asante. Sema amina. Na wacha nikwambie, Wakristo wengi huwa wanasahau Mungu. Hata vile umekaa hapo unaweza kuta ulishamsahau Mungu na hujui. Kuna jambo fulani ulikuwa unafanya kwenye maisha yako kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya msukumo wa kitu alichokufanyia, lakini leo ufanye. Bwana asifiwe. Usisahau Mungu mahali alikutoa. Wapendwa, kuna watu wametolewa hapo kwa machozi wakikuelezea shida zao kule walitolewa. Wengine unaona leo wanameremeta, hawakuwa hivyo. Wengine unaona leo wako na kazi zao nzuri, hawakuwa hivyo. Wengine unaona wako na ndoa nzuri, hawakuwa hivyo. Kuna mahali Mungu amewatoa. Kuna mtu ukimwona anapenda Mungu sana, muulize, atakwambia kuna mahali Mungu amemtoa. Na yaani kuna mtu anakuwa na msukumo kumpenda Mungu kulingana na mahali Mungu amemtoa. Na kuna mtu anamwacha Mungu kulingana na mahali Mungu amemtoa. Yaani the same, hizi vitu vile vinafuatana. Kuna mtu anaweza kumuona kanisani sasa hivi anaomba, analia, ukadhani amejazwa na Roho Mtakatifu, lakini shida ako nayo. Bwana asifiwe. Ile shida ikiisha hutamuona tena. Yaani kuna watu wanakuja kanisani akiwa na shida. Ile shida isipoisha atamwacha Mungu. Ikiisha atamwacha, yaani kote kote kote. Isipoisha atamwacha nani? Akipata atamwacha nani? Mungu. Ndio maana saa zingine nasemaga ukiomba Mungu akupatie hata gari ama utajiri na uone haupati, japo unafanya kazi kwa bidii sana, uone haupati, wewe piga magoti mwambie Mungu asante, because Mungu anajua akikupatia hii kitu utamwacha, because yeye anajua moyo wako. Yaani kumaanisha Mungu amekupenda sana, amekupendelea, ameona kuliko akupatie umwache, anaamua kuzuia akupe kwa wakati unaofaa. Sema amina. Kwa hivyo kuna vitu vingine kwenye maisha unaweza kuwa unaviomba Mungu akupatie, lakini ana sababu zake nzuri za kukupatia. Si kila saa unamwambia Mungu kwa nini umeniacha, mbona unipa? Wewe yale maombi Daudi alikuwa anaomba chana naye.
Siende kwenye kitabu cha Zaburi uanze kumwambia Mungu mbona umeniacha? Alishasema sitakuacha wala sitakupungukia. Sema amina. Elewa Mungu hajakuacha. Mshike sana Mungu, tembea naye, mtafute wakati wa shida, wakati wa raha, usimwache Mungu. Badala upungue, ongezeka. Na kadri unavyoongezeka, Mungu naye atakuongeza. Sema amina. Kadri unavyomtafuta, naye Mungu atakuwa karibu nawe zaidi. Haleluya. Mungu atakuendelea, atakuinua, atakubariki, atakufanya chombo kizuri. Bwana asifiwe. Muamini. Wakati unakula vizuri, unasomesha watoto vizuri, akaunti yako iko sawa, kumbuka ibada. Sema amina. Just remember. Kumbuka ibada, funga kazi. Yaani kuna watu unaweza kwenda ukakuta na maduka makubwa kama Waislamu. Mimi nawapenda Waislamu. Muislamu ikifika wakati wa pesa, wakati wa ibada, saa 7 imefika, ile ala imelia. Hata kama mbeba pesa na kapu, anakusukuma kwa nje. Toka haraka. Saa ya ibada. Unaona anatandika mkeka na angalia meka. Lakini Mkristo anasema Mungu atanielewa. Mungu anaelewa kasema alikuwa Mungu haelewagi hiyo kitu. When you say wewe umeokoka, kumbuka wokovu ni sacrifice. Kusema nimeokoka ni kujisacrifice kwa Mungu. Uko tayari kupoteza kwa ajili ya Mungu. Na ukipoteza kwa ajili ya Mungu haupotezi. Mungu anarejesha maradufu. Sema amina. Amen ya Yesu. Hebu sukuma mwenzako mwambie unalala. Bwana asifiwe. Yaani wokovu, unaposema nimeokoka, kuna vitu vingi ulivipenda uliviacha na vilikuwa vya faida nyingi sana kwako. Lakini ukasema acha niacha na hizi vitu, maana sitaki kumchukiza Mungu. Mungu anafanya diversion, analeta vitu kwa namna nyingine. Kile kile ulikuwa unataka Mungu atakupatia kwa njia nyingine. Sema amina. Kwa sababu yeye hajawahi kushindwa. Mwambie jirani yako Mungu hajawahi kushindwa. Sema amina. Hashindwi kamwe. Kamwe. Neno la Mungu linasema, kitabu cha John chapter 15 verse 3 inasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya ile neno nililowaambia. Kwa hivyo unajua umetakaswa mahali. Sema amina. Umetakaswa mahali. Mwambie mwenzako si umekumbuka mahali. Mwambie mwenzako si umekumbuka pahali. Sema amina. Mkesha wa leo Mungu alitaka tu kukukumbusha kitu. Usisahau. Anasema yeye anaweza, wewe mwanamke unaweza ukasahau mtoto wako uliyemzaa, lakini Mungu anasema hawezi kukusahau. Amekuchora katika vitanga vya mikono yake, kuta zako zi mbele yake daima. Kila akiamka asubuhi anakuona. Mungu alalagi by the way. Hiyo ni lugha tu ya kibinadamu nimetumia. Kila akiangalia mkono wake anakuona. Yaani anakuona any time, any second, any day. Kila mwezi, kila mwaka anakuona. Hakuna siku Mungu akuoni. Eti mbona Mungu ameniacha? Mungu hakugeuki, hageukaji kabisa. Kinachofanya Mungu asikuone labda ukute umemwacha na ukatenda dhambi. Anasema usimkumbuke, lakini utazingatia kutii matendo, kufanya kile ambacho amekwambia fanya. Kumsahau Mungu na kwa namna nyingi kumwacha Mungu. Kumwacha Mungu unaweza kuacha, unaweza kurudi kwenye dhambi. Ukasahau kwamba ulikuwa kwenye dhambi, ukapata shida kwenye dhambi, ukaja ukilia akakusamehe na akakuokoa, akakupa furaha. Sema amina. Bwana asifiwe. Ndio maana kutoka Wakristo wengine wana mapepo yamewaingia kwa sababu mapepo yametokana na nini? Kwa sababu kuna mahali waliacha Mungu akamvulia shetani mlango na shetani akaingia ndani yao. Bwana asifiwe. Tumwamini Mungu. Hilo ndilo neno ambalo Mungu alitaka ulisikie leo. Simama na miguu yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nataka uniwekee worship moja.